Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi, mchungaji, mwalimu, mzazi kwangu kunipa fursa kama hii ya kuweza kuhudumia watakatifu wa Bwana. Nilikuwa nataka kutoka kuhudumia kondoo, nikaona hapana, kondoo sio jina mzuri. Kuhudumia watakatifu wa Bwana. Haleluya. Wana wa Mungu. Hey, haleluya. Lakini ni lugha ya picha, hata mtu akisema hivyo usibabaike. Akisema hivyo usibabaike. So namshukuru Mungu kwa ajili yake kwamba na opportunity akaona ni vyema akanipa fursa hii pia kuweza kuhudumia kusudi la Bwana katika kusanyiko hili. Haleluya. Pia sikusahau wewe, namshukuru Mungu kwa ajili yako kuweza kufika wakati kama huu, at this moment, mapema kama haya, ama mapema kama wakati kama huu, hii mapema, na ukajiandaa vizuri. So nikijua kwamba nakitumai kwamba na nikiamini kwamba unaenda kupokea kitu. Haleluya. Unaenda kujengwa, unaenda kurekebika. Maana andiko linapokuja ama somo linapokuja linaturekebisha, linatuonya, linatuhekimisha, linatuadibisha. So hayo mambo yote yako katika neno la Mungu. Hallelujah. This moment I know, ama today, kuanzia sasa najua kwamba hayo mambo yote yatatendeka kwa sababu neno la Mungu linakuja kwetu. Hallelujah. Hallelujah. Wow. So kalamu na kitabu, kalamu na kitabu, Biblia pia ikuwe standby unapoenda kuingia kwa class. Unajua ni class. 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 So, tuanze. I think tutaendelea ili somo ni refu kiasi, nataka ituelee vizuri. I think tuko part 3, the assurance of salvation. I think nilikuwa tu najaribu kuangalia angalia hapo nione tuliachia part what. Unaona nilikuwa naangalia hapo, but I'm sure tuliachia part 2, so tunaenda part 3. I think tulikuwa tunaangalia mambo ambayo yanampa mwamini uhakikisho zaidi, anayemhakikishia wokovu wake zaidi, si ndio? Wakati ambapo tuliona kwamba mambo kadhaa, kwamba baadhi ya maneno ama ya mambo ambayo tunapaswa kucha katika maandiko yanayohakikishia mwamini wokovu. I think tuliona hiki kitu kama niliandika hivi. Nasema kuna baadhi ya mambo, ambayo yanamhakikishia mwamini wokovu wake, na ndio at least tulikuwa tunayachunguza ama tunaangalia kidogo. Tukaangalia baadhi yake, na leo maybe tunaendelea. Tukaona kwamba mwamini ni mpokeaji wa neema yake Mungu. I think tuliona hiyo kama uliandika pale ambapo tulisoma Waefeso 2:8, tukaona umeokolewa kwa neema. Hii inakuonyesha kabisa wokovu sio kazi yako, bali ni zawadi kutoka kwa Bwana. I think tuliangalia hicho. So tunasema hapo mwamini anafaa kujua hiyo na kuelewa katika wokovu hakuna ama hakuwa na mchango, si ndio? Na hatawahi kuwa nao wakati wowote. I think tuliangalia. Tuliangalia kitu tu wakati tulikuwa tunachambua namna ambavyo mwamini amepokea neema ya Mungu. So tukasema kwamba mwamini ni mpokeaji wa neema. So hiyo tu pekee inakuhakikishia wokovu wako, inakupa assurance of salvation kwamba sio kazi ya mwanadamu bali ni kazi ya nani? Ya Baba. Hallelujah. So sisi tukaona kwamba tu ni kupokea tu pekee, tumepokea. Kazi yetu ni pale ambapo tunapokea. Alafu tukaangalia kitu kingine ama jambo lingine, tukaona kwamba mwamini pia ni mpokeaji wa pendo lake Bwana. Hallelujah. Hapa tuliona tukasoma sio Efeso 2:4, tukasoma wa Yakobo 1:18, tukasema tumependwa na Baba, na pendo lake na limedhihirika katika msalaba pale Yesu alipo sulubiwa kwa ajili yetu. I think tuliona hivyo. Sio kama uliandika mpaka hapo. Ama uliandika mpaka wapi?
Hapa ya tatu tukasema mwamini amepatanishwa na Mungu. Uliandika hiyo?
Ndio.
Lakini hatukuichambua, I think.
Tulikuwa tumeanza
Tulifikia wapi?
apokatalaso. Tuliangalia apokatalaso.
Tukasema mwamini amepatanishwa na Mungu. So tukasema Wakorintho wa pili 5:18 mpaka 20. Ulisoma hiyo? Umeandika hiyo?
Tulisoma hiyo.
Alafu tukasema mwamini amepatanishwa na Mungu kila siku. Mwamini apatanishwe na Mungu amepatanishwa na Mungu tayari. Na tukasema kwamba maana yake ni jambo lililokwisha fanyika. Umepatanishwa na Mungu na unapaswa kujua hilo na kuwa na uhakika wa hilo kwamba umepatanishwa na Mungu. Ulifika hapo?
Tulifika mpaka mahali kwa apokatalaso, ukaanza kuelezea apokatalaso.
Kutakaswa.
Apokatalaso, neno la Kigiriki hapo apokatalaso. Hapo
Katala.
ukatuambia tuhitaji
Magona hakuna bifu naye. Hatufika? Tulisome sentensi ya mwisho yenye uliandika.
Sentensi ya mwisho. Dhabihu pekee ya upatanisho ni ya Kristo na imekwisha tolewa. Sana si ambao tumeamini tumekwisha patanishwa. Mwamini anaenjoy katika hayo kwamba yeye amepatanishwa na Mungu once and for all.
Aha. Pale ambapo tulikuwa tunasema nini, mtu ambaye ameamini Injili amekwisha patanishwa na Mungu Efeso, kwa hivyo manake uadui umekwisha, hakuna tena. Kuna mahali tulisoma Wakolosai 1:21.
Ehe. Huko ndio apokatalaso iko. Huko ndio kuna apokatalaso.
So tukasema, so tulikuwa tumefarakishwa, so ni past tense ama wakati uliopita. So tulikuwa tunaitwa watoto wa hasira, kulikuwa na hasira ndani yetu, hatukuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Si kwamba Mungu alikuwa na hasira na sisi, no, bali hasira ilikuwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Ulifika hapo?
Mbele. Soma tu mbele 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 tu.
Nimerudi nyuma.
Mbele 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 tu kabisa.
Sorry. I think hata tulimaliza. Muamini amehesabiwa haki na ni mwenye haki. I think hiyo ndio ya nne. Tuanzie hapo basi. Kama tulifika hapo. Si ndio? Kama tulifika hapo ni sawa. Mahali ambapo nilikuwa nasema sio sadaka zako sinaongezea ama sitaongezea upatanisho, sio
Bas.
hapo. Hapo ndio tulifika. So iko under upatanisho. Basi kama hukuandika hapo, tunaweza endelea hapo alafu tunaenda kwa ya nne. So nikasema kwamba sio sadaka zako ama sio sadaka za mwanadamu zinazoongezea ama zinaweza kuongeza ama kufanya upatanisho. So kasema siwezi leo kukuita ama kuita mtu eti njoo upatanishe, upatane na Mungu wewe uliyeamini. Akasema hiyo itakuwa ni injili nyingine. Mwamini amekwisha patanishwa na Mungu. Tuliandika kitu kama hiyo. Tulifika hapo. So tukasema tulikuwa tumefarakana na Mungu kabla, lakini sasa tumepatana katika huo upatano kwa damu ya mwana kondoo. Si ndio? So andika basi hapa, ndio anzia hapa. So sadaka iko under upatanisho. So sadaka, so hakuna sadaka leo utatoa ya upatanisho. Hakuna sadaka leo utatoa ya upatanisho. Hakuna sadaka utatoa leo ya upatanisho. Dhabihu ya upatanisho ni ya Kristo na imekwisha tolewa na sisi tumekwisha patanishwa. I think tulifika hapo. Iko hapo under hiyo upatanisho kwamba muamini amepatanishwa. So muamini anaenjoy katika hayo ya kwamba yeye amekwisha patanishwa na Mungu once and for all, yani mara moja na milele. Inaishia hapo hiyo. Mara moja na milele. Ulifika hapo?
Ndio.
Tuende ya nne basi. Maana tunachunguza maneno ambayo muamini ama yanahakikishia muamini Uokovu wake. Nne ama namba 4 ni kwamba mwamini amehesabiwa haki na ni mwenye haki. Ya nne, tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Mwamini amehesabiwa haki na ni mwenye haki. Ni mwenye haki. So hili ni jambo ambalo unalipokea unapoamini. Naweza andika hivyo. Nimesema kwamba muamini amehesabiwa haki. So tunataka kuchunguza namna ambayo muamini amehesabiwa haki, kwamba siku zote hatutafuti kuhesabiwa haki. Unajua sisi tumesha, wakati ambapo umeamini, hili ni jambo ambalo unalipokea unapoamini, sio jambo ambalo unalipokea baadaye. Kuhesabiwa haki, haki ya muamini ama muamini si kwamba anahesabiwa haki baadaye. Unapoamini tu ama kama umeamini tu uko na haki ya Baba. Haleluya. Ni kila nikasema kwamba hili ni jambo ambalo unalipokea unapoamini, si jambo ambalo unalipokea baadaye. Hapana, ni kile unachopokea katika Injili. Hiki ni kile ambacho unachopokea katika Injili. So haki ni kitu ambacho tunapokea katika Injili. Tunapoamini tunakuwa wenye haki. Haleluya. So ndani ya makusudio ya Mungu katika Injili yake ya nasema kwamba ndani ya makusudio ya Mungu katika Injili yake ni kwamba muamini awe mwenye haki. Katika makusudio ya Mungu ndani ya Injili, hiyo ndio Mungu alikuwa amekusudia, ni kwamba muamini ama mwanadamu akuwe mwenye haki atakayeamini. Haleluya. Hicho ndicho Mungu alikuwa anakusudia ama amekusudia tangia mwanzo kupitia Injili, kwamba makusudio ya Mungu ni kwamba katika Injili yake ni kwamba muamini awe mwenye haki. Yaani kwamba muamini asipatikane na mawaa. Kwamba muamini asipatikane na mawaa, kwamba asipatikane na hatia yoyote mbele zake. Haleluya. Hiyo ndio kusudi, hiyo ndio Mungu alikuwa amekusudia tangia mwanzo katika Injili, kwamba ni muamini asikuwe na mawaa mbele zake ama asikuwe na hatia yoyote mbele zake Bwana. So kama wewe umeamini leo hii, hauna hatia yoyote mbele za Bwana. Haleluya. Hauna mawaa, hauna uchafu, kwamba Bwana amekusafisha, amekufanya haki yake. Wewe ni haki ya Mungu mbele zake. Haleluya. Sio mbele za mwanadamu, sio mbele zako wewe, sio mbele ya matendo yako ama nini. Ni kwa sababu ya kile ambacho amefanya katika Injili, kwamba hiyo ndio kusudi alikuwa amekusudia hilo tangia mwanzo katika Injili, kwamba tukue watu walio kamili mbele zake, bila mawaa, bila hatia. Haleluya. Hiyo ndio kusudio la Bwana. So unahitaji kutembea ukiwa na hilo kwamba umehakikishiwa hilo kwamba si kitu ambacho unafikiria fikiria, sio kila kitu ambacho unawaza. Hapana, hiyo ni kusudi la Bwana, sio kusudi lako, sio kusudi la mwanadamu, ni kusudi la Bwana mwenyewe. Haleluya. Kwamba mbele zake hatuna hatia, mbele zake hatuna mawaa. Haleluya. Huo ni uhakikisho wa Mungu katika Injili. Kwa hiyo ni hakikisho ya Mungu katika Injili. So anahakikisha kwamba siku zote muamini hana hatia. Hiyo ni hakikisho. Hiyo ni hakikisho. Unajua, sijui kama unajua what assurance. Unakuwa sure of that. So Mungu ako sure na hicho kwamba siku zote muamini hana hatia mbele zake. Tunasema kwamba hiyo ni hakikisho katika Injili. So Injili inatupa hiyo hakikisho kwamba sisi hatuna hatia mbele za Bwana. Kwa kila amwaminie awe mwenye haki. Yaani kila amwaminie awe haki. Hiyo ndio kusudio la Bwana katika Injili. Alikuwa amekusudia kwamba kila yeyote atakayemwamini awe mwenye haki kwa kuamini, si kwa kufanya chochote kile, si kwa kufanya kitu kingine kile, ni kwa sababu ya imani tu anakuwa mwenye haki. Hawe asiye na hatia mbele zake. Hiyo ndio alikuwa anakusudia, kwamba atakayemwamini awe mwenye haki na kwamba asiwe na hatia mbele zake. That is an agreement. Hiyo ilikuwa ni agreement ya Bwana. Ni agreement ya Bwana kwamba atakayemwamini hatakuwa na hatia mbele zake, atakuwa mwenye haki siku zote. Hallelujah. That is covenant.
It's a covenant. It's a surety. Ilikuwa sure kwamba atakaye muamini kupitia Injili. Injili inapohubiriwa kwako, unapoipokea, Mungu alikuwa amekusudia na akahakikisha hicho kwamba hautakuwa na hatia mbele zake siku zote. Hallelujah. Na hiyo ndiyo kitu ambacho tuko nacho katika Kristo Yesu. Hallelujah. Ni kitu ambacho tumekipokea. Warumi 3:24. Warumi 3:24. Msomaji, where are you?
Warumi 3 mstari wa 24 sema wanahesabiwa haki bure, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Inasemaje? Wanafanya nini? Unasikia? Si kama inakuingia. Umefungua maandiko kweli? Hebu fungua. Acha tungojee. Tuingie zote. Tufike tofauti. Kama unafungua fungua haraka haraka. 3:24. Anasemaje? Tumefika. I'm sure tumefika. Anasemaje? Wanahesabiwa haki bure. Unasikia? Bure. Haki bure. Wanahesabiwa haki bure. Pasipo nini? Kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Haleluya.
So hicho ni kitu ambacho ndio tuko nacho kwamba ni bure. Unajua by the way, ndio sababu sometimes unajua maandiko yanaposema kwamba wale wa Korintho huko si 1 si 18 anasema kazi ya msalaba kwa wanaopotea ni nini? Ni upuzi. Unajua anaita upuzi kwa nini? Kwa sababu mtu anaona it is not aingie akilini. Ati wewe unakuwa mwenye haki tu bure kwa imani. Si yani kwa akili haingii. Lakini anasema hapo ndio nguvu za Mungu ziko. Hallelujah. Hapo ndio nguvu za Mungu ziko. So kwamba sisi tumehesabiwa haki bure. Hakuna kitu tumefanya. Lakini leo hii watu wanataka kuchangia. Huwezi, hata ukichangia hautaweza. Hallelujah. So anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. So tumehesabiwa haki bure kwa neema yake. Tunahesabiwa haki bure kwa neema yake. So unaweza kuweka hiyo kwa akili kwamba umehesabiwa haki bure kwa neema yake. That's why nimesema kwamba muamini amehesabiwa haki. Already amehesabiwa haki, ni mwenye haki mbele zake Bwana. So leo hii unaweza ukasikia injili nyingine ikisema ili uhesabiwe haki unapaswa utoe sadaka zaidi ama uwe namna fulani ubadilishe njia zako. Haujasikia kitu kama hiyo? Lazima ili uchukue mwenye haki, lazima si ufanye ABCD. Unajua wanafikiria kwamba haki inatafutwa kila siku ama haki inaongezeka kila siku. But anasema kwamba wanahesabiwa. So kwa neema ya Bwana, si kwa sadaka zetu. Hallelujah. So kile ambacho unafaa kujua ni kwamba the moment that uko ndani ya Kristo, haki uko nayo. Simple and clear. Hallelujah. Na haitabadilika. Hakuna mtu atakubadilisha hiyo. Hallelujah. So kuna injili zingine. Anaposema injili zingine ni kitu anajaribu kuongeza kwa kile ambacho Kristo amefanya. Hallelujah. Hatuna changio kwa kile Kristo amefanya. Kila Yesu amefanya ni kwamba ni kazi ambayo inajitoshelesha. Hallelujah. Ni kazi ambayo inajitoshelesha, hahitaji msaada wetu. Kama amesema ametuhesabia haki yeye mwenyewe, hatuhitaji chochote kuongeza ili tuamini kwamba hiyo haki iko sawa. Unahitaji kuamini tu anaposema amesema. Hallelujah. Yeah, maneno yake ni amina na kweli. Hallelujah. Hakuna kitu ambacho unaweza ongezea. Nasema aje? So unaona mtu anapojaribu kuambia si ufanye ABCD ndio ongezea haki, lakini anaenda contrary to with the scriptures because amesema tunahesabiwa bure. Amesema bure kwa neema yake Bwana. Hallelujah. So ni bure katika neema yake, hakuna kitu kingine. So bure maana yake haufanyii kazi yoyote. Hiyo na anaposema bure, na hiyo inaandika, anaposema bure pale ni kwamba anamaanisha kwamba haufanyii kazi yoyote. Neema yake Bwana, Anasema kwamba haufanyii kazi yoyote. Hiyo ndio kitu ambacho anamaanisha. Nasema kwamba bure maana yake haufanyii kazi yoyote. Alafu neema yake maana yake ni kitu ambacho haukustahili. Neema yake ni kitu ambacho haukustahili. Anaposema kwa neema, anasema ni bure. Bure nimesema kwamba ni kitu ambacho haujafanyia kazi yoyote, hauja struggle kwa namna yoyote. Alafu naye anasema ni bure kwa neema. So naye neema ni kwamba ni kitu ambacho hauko unastahili. So hauko unastahili.
Kwamba ukuwe mwenye haki, lakini kwa neema ya Bwana, au kufanyia kazi na ni kitu ambacho uko unasema. So ni nani hao wanahesabiwa haki kwa neema yake Bwana? Ni nani? Amesema ni wanaoamini. Maana yake waamini wamehesabiwa haki bure kwa neema yake Baba. Waamini wamehesabiwa haki, si kwamba watahesabiwa. Tuangalie sana nyakati. Nasema kwamba waamini wamehesabiwa haki bure kwa neema yake Baba. Period. It is like that and no one can change that. Case closed. Hallelujah. Hiyo ni deal ndani. Kwa hivyo, kama wewe sikia kitu inaitwa deal ndani, ndio hiyo. Ni deal ndani. Deal ndani. Hallelujah. Surety of the gospel. Hallelujah. Surety of the gospel in our salvation. So tunapoipokea tunajua kwamba wokovu wetu utakuwa imara. Hallelujah. Tunahesabiwa haki ama tumehesabiwa haki. Shida wakati mwingine watu si wanatumia nyakati aje. Wanafaa warudi shule kusoma ndio watumie nyakati vizuri. Unajua kuna wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao, wakati metimilifu, Ama ilikuwa nyakati gani hizo? So wanafaa tenses. Wale ambao ni wazungu. Najua kuna wengine hawajui nyakati. Tenses, tenses. Past tense, present tense. Junior anacheka cheka juu anajua mambo ya tenses. Past, ni past participle, participle ama ni nini? Na kuna past continuous tense, kitu kama hizo. So kuna tenses mingi. So unafaa uangalie hizo tenses wakati ambapo vile ambavyo zinatumika. Hallelujah. Kama imesema mmehesabiwa, mume. Kuna mpaka matumizi ya me ama koa. Anasema mmehesabiwa haki kwa neema yake. Kuna matumizi ya so neno kuhesabiwa haki ni neno dikaio. Ni dikaio ama ni hapo tumesoma. Tumesema aje? Warumi 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. So neno kuhesabiwa haki neno gani? Sorry? Kwa Kigiriki?
Dikaio.
Hiyo ndikaio. 3:20. Si spell ama tuko na hizo Biblia, kila mtu anaweza andika.
Ni D for dog, I, K, A, I double O.
Umeandika dikaio. D I K A I O O. Dikaio kwa Kigiriki likimaanisha kutamkwa mwenye haki. Linamaanisha kutamkwa, kutamkwa, kutamkwa mwenye haki, kutamkwa, kutamkwa. So ili neno hapo sema kuhesabiwa, si kwamba kuna hesabu ilifanyika pale. Ni kutamkwa, anatamka. So unapoamini yeye anakutamka kuwa mwenye haki. Hallelujah. Na kama ametamka hawezi reverse. Hallelujah. Amekuona kuwa mwenye haki siku zote. So hiyo neno kutamkwa, kutamkwa mwenye haki. So hili neno limetumika kama mara karibu 40 katika vitabu vya Agano Jipya. Hiyo kutamkwa mwenye haki imetumika sana. Maana hapo sasa ndio haki ya Bwana inadhihirika. So limetumika, mama limetajwa mara karibu 40 katika vitabu vya Agano Jipya. So kihistoria unaandika ama nimeenda sana. Nataka kuangalia mahali ambapo vile vile limetumika. Nasema kwamba ni neno likaio likimaanisha kwamba ama likiwa na maana ya kutamkwa mwenye haki. Kutamkwa mwenye haki, na limetumika karibu takriban mara 40. Limetumika kama mara karibu 40 hivi kwa vitabu vya Agano Jipya. So nimesema kwamba kihistoria lilitumika na waamuzi. Kihistoria ili neno lilitumika na waamuzi katika utamaduni Wa Kigiriki ama ya tamaduni ya Kigiriki. Waamuzi ni judges. Waamuzi ni judges. Judges ndio waamuzi. So ilitumika na those judges katika utamaduni wa Kigiriki ama hiyo. So majaji katika utamaduni wa Kigiriki walikuwa wanatumia hilo neno dikaio, ama ambayo tumesema ni hesabia haki, ambapo mtu alikuwa anatangazwa ya kwamba hana hatia dhidi ya mashtaka yaliyokuwa mbele yake. Nitarudia usiwe na wasiwasi. Kama umeandika neno moja alafu nimeenda sana, unastopisha pale ambapo umefikia. Sema kwamba manjaji au waamuzi katika utamaduni wa Kigiriki walikuwa wanatumia hilo neno dikaio ambayo tumeona, ambapo wanasema ni kuhesabiwa haki, ambapo tumeona ni kutamkwa haki, kuwa mwenye haki. So walikuwa wanatumia hilo neno dikaio, ambapo mtu alikuwa anatangazwa ya kwamba hana hatia. Mtu alikuwa anatangazwa ya kwamba hana hatia dhidi ya mashtaka. Alikuwa anatangazwa hana hatia dhidi ya mashtaka yaliyokuwa mbele yake. Mtu alikuwa anatangazwa hana hatia dhidi ya mashtaka yaliyokuwa mbele yake. Haleluya. Hivyo ndivyo ilikuwa inatumika kihistoria. So judge anasimama anasema, according to what I have now gathered, the evidence I have gathered, huyu mtu hana makosa na ako huru. Akatamkwa kuwa haki. Haleluya. Hana makosa. Haleluya. So hivyo ndivyo Baba amefanya, ametutamka kwa neema yake, akatutamka kuwa wenye haki kwake mwenyewe, yeye mwenyewe. Haleluya. So hivyo ndivyo ilikuwa inatumika kwamba mtu kuna mashtaka juu. So mashtaka iliyokuwa juu yetu, Baba akasimama kama judge akatamka kwamba these are my righteous people. Hallelujah. So hakuna yule ambaye anaweza kudivert that, kuchange that. We are his righteous all the time. Hallelujah. So kama vile ambavyo jaji alikuwa anasimama anasema hapana, mashtaka iliyokuwa dhidi yake anatangaza against those accusations. Anasema kwamba wewe ni mwenye haki, wewe uko huru. Hallelujah. Hivyo ndivyo Baba alivyofanya. Anasema kwamba alikuwa na mashtaka. Unajua jaji akishasimama aseme according to my findings, huyu mtu hana makosa. Unajua kuna mahali